Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, siku ya jana kupitia mitandao ya kijamii ni kama vile upepo ulikuwa ni mbaya kati ya msanii Diamond Platnumz na aliyekuwa msanii kupitia lebo WCB Wasafi Maro Mbosso ama Mbosso Khan ambavyo tulikuwa tunamfahamu hivyo kupitia lebo ile pale WCB Wasafi ambayo alikuwa ikisimamiwa na msanii Diamond Platnumz. Sasa jana kupitia ukurasa wa Instagram pale kwa upande wa Insta story ilikuwa ni mwaga mboga na mimi ni mwage ugali kwa upande wa Maro Mbosso na Diamond Platnumz, ambapo kuna mengi alikuwa akizungumzwa. Diamond alikuwa akiandika magazeti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story, lakini Mbosso yeye alikuwa anajibu kwa fact kuhusiana na zile doubt ambazo Diamond alikuwa anazisogeza kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mambo yalikuwa ni mengi na design kama watu wakakaushia hivi ku views zile ngoma ambazo zilikuwa zimetoka kwa wiki hili hapa. Tufahamu Lava Lava ameachia EP, lakini pia Marioo naye aliachia ngoma yake ya Dunia ambayo inaendelea kufanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Harmonize na Abigail Chams nao wanaendelea kutamba kinoma noma kupitia ule ukurasa wa YouTube. Lakini mambo ni kama vile yamemfikia Marioo ama Toto Bari kupitia ukurasa wake wa Instagram, na amekuja na ujumbe ambao ni tata hivi, na wengi wakitafsiri kwamba ni jiwe gizani ambalo limetupiwa pale na Marioo kupitia ujumbe wake. Sasa anakwenda kusomea jinsi ambavyo Marioo TZ aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Watanzania mnanidai tu global song na naenda kuwapa soon kwenye hii The Godson Deluxe. Lakini tofauti na hapo, kwa kutia hizi back to back kwa generation hii hakuna dogo anayeniweza toka Mama Amina mpaka leo hii, na sijapoa wala sijaboa. Na mkumbuke sijawahi kubebwa na lebo yoyote kubwa hapa town. Lakini pia mkumbuke sijawahi kuandikiwa wimbo wote na mtu yoyote kupitia safari yake ya mziki toka day one mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri kinoma noma kupitia ulimwengu wa music Tanzania. Na bado kuna wasanii wametoka kupitia mimi, mnasahau haraka. So nimeona niwakumbushe kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ni kama vile ujumbe wa Marioo bwana umenyosha maelezo kwamba mafanzi wake wanatamani kufahamu ni lini Mnyamwenga ataachia zile global song ambazo zitakwenda kufanya vizuri duniani. Lakini moja ya jambo ambalo limeleta utata ni pale ambapo anazungumza kwamba toka safari yake ya mziki hajawahi kubebwa na lebo yote kubwa hapa town, lakini pia hajawahi kuandikiwa ngoma yoyote. Sasa moja ya jambo ambalo sasa hivi limekuwa debate kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ili suala la kuandikiana ngoma, ambapo kwa madai ya watu kutokea WCB Wasafi anazungumza kwamba ile power ya Mbosso ambayo inapatikana kupitia ile Room namba 3 EP, Diamond Platnumz ameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuweka melody, lakini pia na kuweka verse kupitia moja ya kipande katika ile ngoma ya Power, kitu ambacho Mbosso alikuwa akikipinga kinoma noma kupitia media house mbalimbali na kuzungumza kwamba ushiriki wa Power ameshiriki yeye mwenyewe kwa 100%, kitu ambacho Baba Levo alikuwa akimpinga vikali kupitia mitandao ya kijamii na kuleta taharuki ama mzozano kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hapa Marioo anakuambia kwamba je, kuandikiwa ngoma means kwamba anamlenga Mbosso Khan kupitia ujumbe ambao ameuandika. Na ikumbukwe kwamba Mbosso na Marioo bwana ni moja kati ya wasanii ambao hawajawahi kuwa na maelewano ya karibu, lakini pia ni watu ambao wamekuwa hawakutani katika yale matukio ambayo kama ni Marioo anaandaa tukio hautakuja kumuona Mbosso, lakini ukiona kama Mbosso ameandaa tukio never kuja kumkuta Marioo ameweza kutokea kwa namna moja ama nyingine. Yo, na lipi la kuzungumza kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea kwa makubwa kupitia mitandao ya kijamii? Hii hapa ni Gangana Infoz, mimi naitwa Bizman, endelea kufuatilia ili uwe wa kwanza kupata yale matukio ambayo yana bang up kupitia mitandao ya kijamii.